Karibu tena. Serikali katika siku za punde imepata pigo kisheria kwenye maamuzi yake. Uamuzi wa punde ukiwa hapo jana ambapo mahakama ya rufaa iliamua kuwa sheria ya fedha mwaka 2023 ilikiuka katiba. Na si uamuzi huu pekee, kwani mahakama hiyo pia ilisitisha uzinduzi wa mfumo mpya wa bima ya afya ya SHIF hivi majuzi, huku mipango ya serikali kuwateua mawaziri wasaidizi pia nayo ikiwa moja jeraha la maamuzi ya mahakama. Na sasa vuta nikuvute imeonekana kuibuka upya kati ya mahakama na serikali, kama Safina Achieng' Ouma anavyoarifu.
Serikali ya Kenya Kwanza imepata pigo kubwa kutokana na misururu ya maamuzi ya mahakama yanayoonekana kuweka vikwazo kwenye utekelezwaji wa baadhi ya miradi mikuu ya serikali. Baadhi ya sheria zilizotegemewa kufanikisha ajenda ya serikali zimetajwa kukiuka katiba, ikiwemo ile ya fedha ya mwaka 2023. Mahakama ya rufaa iliharamisha sheria hiyo kwa msingi kwamba japo bunge la kitaifa lina haki ya kubuni sheria zinazohusiana na ushuru, lilikosa kuzingatia maoni ya wananchi. Mchanganuzi wa masuala ya uongozi Javas Bigambo amedokeza kuwa uamuzi huo umetikisa uwajibikaji wa bunge na afisi ya mwanasheria mkuu.
Ni jukumu la afisi ya mkuu wa sheria kuwajibika na kupeana wosia na mwongozo katika miswada yote ambayo inatoka katika baraza la mawaziri ikienda kwenye bunge, ili kuwa miswada hiyo isije ikawa na dosari ambayo italetea aibu serikali ama afisi ya rais, jinsi ambavyo imeonekana katika uamuzi wa mahakama ya rufaa.
Kando na sheria hiyo, tarehe 28 mwezi Novemba mwaka 2023, mahakama ilisitisha azma ya serikali ya kukata asilimia 1.5 ya mishahara ya wafanyikazi kufadhili mpango wa nyumba za bei nafuu, uamuzi ulioshikiliwa na mahakama ya rufaa tarehe 26 mwezi Januari mwaka huu. Mahakama pia ilisitisha uzinduzi wa mfumo mpya wa bima ya afya ya SHIF kwa msingi kuwa Wakenya hawakuhusishwa ipasavyo katika kubuni sheria hiyo. Aidha, shughuli ya usajili wa Wakenya kwa mfumo mpya wa Maisha Namba umesitishwa hadi kesi iliyowasilishwa kuupinga isikizwe na kuamuliwa. Tarehe 3 Julai, jopo la majaji watatu wa mahakama kuu aidha liliharamisha kuteuliwa kwa mawaziri wasaidizi. Msururu wa maamuzi haya yanayokinzana na msimamo na mipango ya serikali yakionekana kuweka doa maamuzi ya washauri wa kisheria wa serikali ya Rais William Ruto.
Imeweza kupeana funzo pia na nafasi bora kwa urais na afisi ya rais kuweza kutazama mienendo ambayo imekuwa ikitumia katika kubuni sera na hata katika kuweza kutekeleza sheria, kwa sababu iwapo miswada ama sera ambazo zimeweza kubuniwa na serikali ya Kenya Kwanza zinaweza mahakama kutoa uamuzi ambayo inazuia utekelezaji, basi inamaanisha kwamba sera hizo hazitatekelezwa, mipango ya maendeleo ya serikali haitaendelea.
Baadhi ya viongozi serikalini wakionekana kutofurahishwa na maamuzi hayo.
Parliament is the law-making body in the country. If the judiciary desires to be the lawmakers, they have the option of resigning from the judicial seats and come and run for parliamentary seats and come make laws in this house.
Mahakama ikizidi kupiga msasa uhalali wa kikatiba wa baadhi ya sheria na hatua za serikali chini ya uongozi wa Rais Ruto, swali la kimsingi ni je, rais ana subra ya kuruhusu mahakama itekeleze majukumu yake au atafuata nyayo ya mtangulizi wake na kupinga uhalali wa mahakama yenyewe? Safina Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.